Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Media NETC, karibu tena katika makala hii fupi ikikuangazia yale yaliyojiri katika konferensi yetu hii ya kaskazini mashariki mwa Tanzania. Ni mkutano maalum wa tathmini ya ujenzi wa ofisi mpya NETC, ambapo wachungaji, wazee wa makanisa, kamati kuu ya konferensi na kamati ya ujenzi wa ofisi wamekutana leo katika ofisi za makao makuu ya konferensi hapa NETC ili kuona namna ya kuendeleza na kuumaliza ujenzi wa ofisi ambao tayari ulikwisha anza.
Tatizo limetokana kwamba ukiangalia kutoka hapa na pale unaona kama tu ardhi imelala hivi, lakini tulipochukua level tukagundua kwamba ile level ya pale juu tukihamishia hapa ni kama hapa umefanya mkono hivi ndio unaipata.
Akizungumza katika mkutano maalum wa tathmini ya ujenzi wa ofisi mpya ya NETC, mwenyekiti na mchungaji Musa Erasto Nzumbi wa konferensi hiyo ya kaskazini mashariki mwa Tanzania amewatia moyo wajumbe kutumika kwa moyo na si kufanya kazi kama kumfanyia mtu, kama ilivyoandikwa katika Wakolosai 3 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Hata hivyo, amekazia kwa kusema ofisi hii inajengwa sio ya viongozi wala mtu fulani. Badala yake viongozi na wote walioko ofisini ni wapitaji tu, na hivyo amesisitiza tufanye kazi ya kujenga ofisi hii tukijua kwamba ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Kila kazi inatakiwa ifanywe kwa juhudi na kwa moyo. Mwambie jirani yako tufanye kazi kwa moyo. Kwa moyo. Unajua ufanyaji wa kazi kwa moyo unaenda bila kuwa na maslahi binafsi. Yani bila kutegemea kulipwa, yani kwa moyo. Paulo anawaambia Wakolosai, fanyeni kwa moyo katikati ya changamoto hizi, fanyeni kwa moyo. Tutaulizana tukisema Bwana ulikuwa pamoja nasi. Ninatamani nipate 100 ya hapa, lakini zaidi ya yote nipate uzima wa milele.
Nao wajumbe waliopata fursa ya kutembelea katika eneo la mradi wakaona hatua za ujenzi wa msingi zinavyoendelea, na hapo wakawa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Ogoche Dom kutoka kanisa la Sahare, mtaa wa Makorora, jijini Tanga. Baada ya kufika katika eneo hili la ujenzi wa ofisi ya conference na kushuhudia kazi inayoendelea, ninaporudi kanisani sasa, kazi yangu kubwa ni kuhamasisha washiriki ili wapate kuona kwamba kinachofanyika kule conference ni jambo la maana na ni kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi nakwenda na ujumbe mkuu kwamba watu wote waone kazi hii ni ya kwao, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhamasisha, na si kuhamasisha tu, na kushiriki, ili hatimaye jengo hili la ofisi likamilike na liendelee kumtangaza Yesu. Ninaamini kwamba kwa msaada wa mbingu kazi hii itaendelea na tutaikamilisha sawasawa na ratiba kama ilivyopangwa. Asante sana.
Naitwa Glory, Mrs. Glory Mashika. Mimi ni mwazini wa ujenzi wa jengo letu, ni mwazini mkuu. Tumekuja leo katika kikao hiki, kikao muhimu sana ambacho kinakwenda kutathmini kazi ambayo tumeianza kwa ajili ya kujenga ofisi zetu za conference. Kikao hiki cha leo ni cha msingi sana, maana kimekwenda kuainisha mambo ambayo tunakwenda kuyafanya, kwa kuwa nguvu kazi kubwa ya ujenzi wa jengo hili inatoka kwa washiriki. Kwa hivyo kwa kikao hiki tumepanga kamati mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika kuchanga hela, kuchangisha hela, kutoa sadaka kwa uaminifu kwa kila mshiriki kwa kadri ya goli lake alilopangiwa, ili tuweze kufikia malengo ikimpendeza Mungu, ofisi zetu ziweze kujengwa na kukamilika kwa wakati.
Hata hivyo, nilipata wasaa wa kuzungumza na Engineer Heriel Tumaini ambaye pia ni msimamizi wa ujenzi wa ofisi hii kubwa kabisa na ya kisasa ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, naye akawa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Engineer Heriel Tumaini. Mimi ndiye mkuu wa majengo ambaye nimeteuliwa na conference kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa ofisi yetu ya kisasa. Kazi imeanza, na kazi kuanza ina maana kufikia malengo inahitajika fedha, na fedha inatoka kwako na kwangu. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba kila mshiriki afanye sehemu yake. Tukishirikiana tunaweza. Hii kazi tumepewa kuifanya kwa muda mfupi wa miaka 2.
Na mimi ninaona inawezekana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba baada ya hili jengo kukamilika, litakuwa na vitu mbalimbali huku ndani. Kutakuwa na ofisi, vyoo ndani kwa ndani, kutakuwa na jiko, kutakuwa na ukumbi wa mikutano, kutakuwa na mahali pa kulia chakula, kutakuwa na ofisi za recording, mahali pa kurekodi. Kwaya zetu zinahangaika sana. Bwana atatukuzwa kwa watu wanapoona, watajua Mungu wetu ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba tushirikiane, wachungaji, wazee wa kanisa, waumini wote, kila mshiriki, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Malengo yetu ni jengo lijengwe kwa miaka 2 lihamiwe.
Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba tumekuwa na mkutano mzuri sana wa wazee wa kanisa, wachungaji, wajumbe wa kamati ya ujenzi ya conference pamoja na wajumbe wa kamati kuu. Tumepata mwitikio mkubwa sana na tumetoka na maazimio hapa ya kwenda kuhakikisha kwamba kila kanisa na kila mshiriki amefikia magoli yake ya ujenzi kwa ajili ya kumalizia jengo letu la conference. Tumekubaliana kwamba zile kamati zetu za ujenzi za kila kanisa ziende zikafanye kazi na kuhamasisha yale magoli yetu kwa kila mshiriki yaweze kufikiwa. Na washiriki wamepata mtazamo mwingine mpya, na tumeona hatua tuliyofikia na makusanyo tuliyofikia na namna kazi ya ujenzi inavyoendelea. Kwa hiyo ninatoa wito kwa makanisa yote ya conference yetu ya NETCO na washiriki wote, kila mmoja afanye wajibu wake, afanye sehemu yake ili jengo letu la conference likamilike kwa miaka 2 tuliyojiwekea. Kufikia Agosti 2023 tuwe tumemaliza na viongozi waingie na washiriki waje kulitumia. Ofisi hii itakuwa na studio, itakuwa na eneo zuri kwa ajili ya ukumbi wa mikutano, lakini pia itakuwa na eneo zuri kwa ajili ya ofisi kwa ajili ya utukufu wa kazi ya Bwana. Kwa hiyo ninamwombea baraka kila mshiriki ili tushikamane, tukumbuke kauli mbiu yetu inasema pamoja na Yesu tutakwenda zaidi ya kawaida. Mungu atubariki sana.
Nami nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la ujenzi wa ofisi ya kisasa ya conference hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Ben K. Dawson Alson wa Hope Channel Tanzania.